Ambavyo unatazama, hiyo ni nyomi ya mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wamepanga foleni kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo ni siku yao, leo ni Simba Day ambako wanakwenda kuwatazama wachezaji ambao watakwenda kuitumikia Simba katika msimu wa 2023 2024, lakini pia kutakuwa kuna burudani mbalimbali, Alikiba atakuwepo, lakini jambo kubwa ambalo wengi wanalisubiri ni kushuhudia ule mchezo wa kirafiki wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakipepetana na Power Dynamos. Hawa ni mabingwa kutokea katika ligi kuu ya Zambia kule, ndio ambao watacheza nao, na mechi hii inapigwa majira ya saa 12. Kwa hiyo leo hii kutoka kuna mambo mengi kweli kweli, lakini nikwambie tu kwamba tiketi zote zimeisha. Hapa nje hakuna tiketi inayouzwa, zaidi ni mistari tu ambayo wengi wamepanga wakiwa wanaingia ndani katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Watu ni wengi kweli kweli kama ambavyo natazama, na ni majira ya saa 5 tu haya, lakini nyomi lililopo ni balaa.
Tumerudi tena.
Mambo vipi?
Tumerudi tena. Moto ndio ule ule. Moto ndio ule ule.
Tulia ndugu.
Majina yako?
Kwa jina naitwa Kamshange mjukuu wa Mzee Majuto kutoka pale Tanga. Yeah.
Ndio, ndio.
Yeah.
Umevaa kofia lakini pia umepiga kama ili ni sweta ile?
Ah, hili sio sweta. Hii jezi. Hii jezi.
Imeunganika na kaptura ama?
Hii ni jezi.
Kama mdoli.
Imeundwa kwa ajili ya yani ya tuseme ni jezi kama jezi. Yeah.
Imekukaa vizuri.
Ipo vizuri eh?
Designer wako mpe
Respect. Klabu ya Simba. Ipo vizuri. Kwanza cha kwanza uipongeze ndio kila kitu. Yeah.
Sawa sawa sawa. Bwana, siku hii ya leo ni kitu gani kikubwa ambacho unakisubiria katika Simba Day ya leo hii?
Kwanza Simba Day ya siku hii ya leo napenda sana katika moyo wangu kuwaona wale watu wangu ambao nilioletewa, niliosajiliwa, ambao nilikuwa nawaona mtandaoni. Sasa leo yamekuwa ya ukweli. Yeah.
Vyuma vipya.
Vipya vile vile. Yaani mtoto ambaye watu hawampendi amerudi tena. Na kuna watu ambao wanasema majeraha, hakuna majeraha. Simba sio mtu wa kuchukua watu wa majeraha majeraha. Simba sio ile ya kufananishwa na watoto wadogo chawa wa pembeni, kunguni wa pembeni. Simba Kiafrika na kati inafahamika zaidi. Na ukiona uwanja umejaa hapa, umejaa watu wa nje, wametoka nje, wamekwea pipa, wamekuja hapa katika uwanja Benjamin Mkapa. Uwanja umejazwa na Tanzania na wengine ambao sio wa Tanzania kwa kuipenda.
Unasema kwamba Simba wamchukue wachezaji majeruhi, mbona Jefferson tunaambiwa kaumia?
Ile ni ajali kazini dadangu. Ile ajali kazini. Kama wewe leo unaweza uwe upo barabarani unafanya jogging nini, lakini ikawa bahati mbaya ukagongwa na pikipiki. Wewe ulikuwa mazoezini. Ipo hivyo.
Baadaye mna kipute na Power Dynamos 2019 mlicheza nao na Kagera alifunga hat-trick pale.
Mimi nakwambia sisi show zetu zile zile tu. Yaani pasi mbele, magoli mbele. Hatujalogwa.
Vibe la leo hii ni kubwa kweli kweli. Kitu gani ambacho kinawapa vibe na Simba msimu uliopita ikufanya hata vizuri?
Kwanza mashabiki kwanza nawapongeza mashabiki wote Tanzania na nje ya Tanzania. Wanaipenda Simba. Mtu yupo lazima mshabiki atoke mbali kufika uwanja Benjamin Mkapa kwa mguu asile kwa ajili ya Simba. Na pia vile vile niwapongeze viongozi wa klabu ya Simba. Wamefanya jitihada kubwa ya kutoa hamasa katika matawi na sehemu mbalimbali, na kweli wameeleweka. Na kitu chengine nimewasifu kwamba bei walioiweka ya uwanjani viingilio, yani wameweka kiingilio ambacho ni kizuri zaidi, hakijambana shabiki yoyote, mtu yoyote. Kila mtu ambaye ni kilema, mlemavu, ni mgonjwa anaingia uwanjani kwa kiingilio ambao ni kiingilio cha kawaida tu.
Una tiketi? Maana sisi tukikutana hapa nje tunaulizana una tiketi ama wewe unabaki?
Tiketi ninazo.
Una
Ninazo. Nimenunua na nikawasaidia watu wengine.
Hongera sana.
Asante.
Unawaambia nini sasa mashabiki ambao bado hawajakanyaga mguu hapa na hili nyomi ambalo nalitazama?
Kwanza niweze kuwapongeza viongozi wote wa Simba. Yaani mpo very very saruti. Alafu vile vile wale watu ambao wenye mdomo mdomo, wale ambao wenye maneno maneno, mimi nasema wanapita huku. Alafu Simba sasa inabaki pale pale kileleni, alafu nguvu hii, alafu moto umewaka. Hakuna mtu yote atakayeuzima. Hakuna mtu yote atakayeuzima moto wa Simba. Hakuna kinyago yoyote.
Chawa yoyote, kenge yoyote, kinyonga yoyote, hao ni watoto. Hapa sisi tunapambana na watu wa klabu bingwa tu.